Neema, swala la kuoa liko pale pale, ila hatuwezi kuoana mimi na wewe bila kunizalia mtoto, kwa sababu katika familia yetu niko mimi kama mimi kwa mzazi wangu. Hivyo ningependa kwanza tuzae, alafu ndo tuwe wanandoa wazuri.
Kwa nini tusioane kwanza?
Sijui utakuwa umenielewa, sijui hujanielewa. Nahitaji kwanza unizalie, ili mradi ndoa yetu iwe nzuri zaidi. Kwa hiyo kazi kwako. Na isitoshe sisi ni wapenzi wa muda mrefu, hatuwezi kukaa hivi hivi.
Mwenzetu vipi? Tunakula mchana au jioni? Wewe sikujua. Kwani vipi? Mimi sio mlemavu wa macho na wala sio mlemavu wa akili. Na kujua vizuri tu.
Ni kweli mama, nina matatizo. Sabiti ameniambia hawezi kunioa mpaka nimzalie mtoto.
Kabla hujakubali kubeba mimba ya mwanaume yoyote yule, jitahidi sana kujua hatima yako na huyo mwanaume. Vijana wengi wa kileo mwanangu ni wazululaji, na hiyo ipo ndani yao, ila kwa nje hujionyesha watulivu na walio tayari kuliko wewe. Hebu muulize, amependa nini kwako? Kama ni matiti yako mazuri yaliyosimama kama mlingoti wa bendera, au yaliyoshuka kidogo kama papai changa, au amependa makalio yako yaliyoumuka kama ngano ya keki iliyokandwa. Hivi unadhani hicho anachokipenda siku kikipoteza au kupungua ubora wake, atakupenda hivyo hivyo? Usibebe mimba. Usibebe mimba binti yangu, maana kabla hajakwambia anataka mtoto, hebu na wewe muulize, upo tayari kukizi yale ninayoyataka? Usibembeleze ndoa kwa mimba binti yangu, maana ulimwengu wa sasa hivi hakuna mwanamke tasa, ila wanaume wagumba wapo. Kabla hajataka kukupima wewe, hebu muulize na wewe, utampima vipi kujua yuko vizuri? Binti yangu, mimba sio kigezo cha kuhalalisha ndoa. Au dagaa wako wapi? Nikusaidie kuchambua, maana mwenyewe njaa inaniuma kweli.
Follow me on Facebook, Ibrah Thedon, Instagram, Ibrah Thedon, and WhatsApp number 0652 355 325. Ibrah Thedon, the Don.
Mapenzi Mubashara.